Ushauri kwenye mambo machache sana kuhusu kwenye swala la CAG ambayo amelizungumza. CAG amezungumza kwenye swala la kodi zinazoshikiliwa zenye thamani ya zaidi ya trilioni 10 kwenye mahakama za rufani. Mheshimiwa Mwenyekiti, trilioni 10 ni fedha nyingi sana. Unazungumza trilioni 10, Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko kwenye mahakama ya rufani zinashindwa kuhukumiwa hizi kesi kwa sababu kutofanya uteuzi wa wajumbe wa bodi, uhaba wa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezi kuwa hoja hiyo ukasimama hapa ndani ukajenga kwamba tuna trilioni 10 ziko maeneo lakini tunashindwa kuzichukua kwa sababu kuna changamoto hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, in records. Na hizi mahakama rufani ujue kabisa kwamba sio taswira nzuri kwenye nchi kuona zinazidi kuongezeka kila mwaka. Yaani tumetoka kwenye trilioni 5 miaka mitatu minne iliyopita, leo tunazungumzia trilioni 10 na tunakimbizana na kodi hizi zingine zilizoko huko, wakati tunaweza kwenye hizi trilioni 10. In fact inawezekana trilioni 10 zote kwenye mahakama rufani zisiwe zetu, inawezekana zingine kesi tukashindwa, wakawa wameshinda wafanyabiashara, lakini inawezekana pia sisi tukapata trilioni 5, trilioni 6, trilioni 3 zikaweza kuisaidia taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana serikali, ili jambo lazima wachukue katika userious wa hali ya juu sana. Hii sababu ya kukosa kuteua wajumbe, uhaba wa bajeti ya mahakama rufani haiwezi kuwa reasonable nani sababu ya msingi ya sisi kushindwa kupambania hizi trilioni 10 zikaenda kusaidia taifa letu, kwenda kujenga vituo vya afya kule Makete, kwenda kusambaza umeme na kwenda kusaidia mataasisi mengine ya serikali. Kwa hiyo niombe serikali, ni muhimu sana tuachane na hii biashara, tufanye uteuzi wa wajumbe, lakini pia tutoe fedha kwenye mahakama ya rufani. Haya mambo yaishe, haya majarada yaishe. Alafu mwenyekiti, ni lini umeshaona biashara ina bureaucracy? Biashara ukiwa na bureaucracy unatengeneza loophole ya rushwa. Kwa sababu hawa watu inawezekana, unataka uniambie hizi trilioni 10 hapa zimekaa. Maana yake tunataka tujenge msingi wa hoja kwamba kuna watu hawataki kuzifanya hivi kwa sababu wametengeneza huu ni mtego wa kupata fedha mfukoni mwao. Bwana, lete hiki kidogo, fanya hivi. Niwaombe ili dirisha la rushwa lifungwe, serikali ipate fedha, wafanyabiashara waweze kufanya biashara. Na kuendelea kukusanya hizi trilioni 10 zinatuletea benchmark mbaya kama nchi na zinatuletea taswira mbaya kama nchi. Ni muhimu sana, ni muhimu sana serikali, kama mnatusikiliza, hizi trilioni 10, hizi sababu ambazo zimetuleta hapa ziweze kufanyiwa kazi na ziweze kutusaidia kwenye taifa letu kuzipata hizi fedha trilioni 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni ya kwangu.